Kusema na approach msanii fulani, kwa sababu Nagwa anajua na wasanii wengi. Nikimtaka hata Mkojani nitamwambia blaza, tuna shida na Mkojani, ongea naye, atatuambia shilingi ngapi, tutajichanga, tutamleta. Ila kwa sababu tumepitia kwa mtu ambaye anafahamiana itakuwa vyepesi zaidi, tofauti na sisi ambao tutamDM kwamba Mkojani tuna kazi yetu sisi tupo Mwanza, hatuweza kukua kwenye, hatukuwa active sana kutupokea kimapokeo kufanya kazi kama ambavyo atatafutwa na mtu wake wa karibu kama Nagwa. Kwa hiyo kufanya kazi na watu wakubwa, sisi hiyo kwetu ishakuwa ni kitu chepesi na nina uhakika. Lakini pia cha kuongezea kingine labda kwenye kundi langu especially mimi, ndio maana hata watu wengine achana nao. Najua mimi ni mtu ambaye nafanya kazi. Tuseme sasa hivi mchango wangu kwa wasanii kama wataona ni mbovu, by the way, kwa sababu ni akili zao na ni kichwa chake. Lakini lazima mtu akiangalia kwamba Rhino amenifanyia kitu gani kwenye sanaa yangu, japokuwa hata kama sijakufikisha sehemu, lakini kuanzisha Rhino na kukuweka kwenye movie yangu au yoyote ambayo imekutambulisha, ujue kwamba ni mchango mkubwa ambao nimeongezea kwenye nini, kwenye jambo lako. Kwa sababu mtu mwingine akawa ni mkubwa kwa jina la kitu fulani akahisi yeye ndio mkubwa kwa kulingana na yeye kwamba amecheza vile, lakini ningeamua kumweka mtu mwingine pia angekuwa mkubwa kupitia lile. Kwa hiyo msanii yote ambaye, kwa sababu unajua sasa hivi kuachana kuna mambo mengi yanaongelewa mtaani, Rhino sijui nini nini. Tupe ubaya sisi hatukatai, tushazoea kitambo mno. Mimi nimeanza 2019 haya mambo. Kwa hiyo nishakutanaga na changamoto nyingi. Kwa hiyo vitu kama hivi naona tu kama kawaida. Kwa hiyo issue za movie zitaendelea kama kawaida na project zipo nyingi sana.
Okay, wewe kama wewe Rhino mwenyewe, mapokeo ya 1K subscribers YouTube umepokeaje mwanetu?
Kwanza ni kitu ambacho kwanza kwangu siwezi kufikisha au subscribers, na ukiangalia fan base ambayo tumetengeneza kwa muda. Kwa hiyo issue ya 1K kwanza ni issue ambayo sisi tunajivunia kwa sababu ndio imekuwa kundi la kwanza Sengerema kufikisha, kwa sababu sidhani kwa Sengerema toka wameanza kufanya movie hapa channel ambayo ina upload movie kwa Sengerema toka wameanza sanaa yao, sidhani kama kuna kundi lote ambayo ishakufikisha 1K, na sisi ndo the first. Kwa hiyo kwenye historia kama wilaya hii itakuja kuwa kubwa kwenye mambo ya tasnia, lazima sisi tuna historia yetu kwamba ndo watu wa kwanza kimtandao kuwa na watu wafuasi wengi.
Hapo naomba na mimi nikuulize tena kingine humo humo ndani ya kundi, alafu then tukimaliza tunahamia wewe kama wewe. Mapokeo umeona ambayo umesema kwamba 1K mapokeo yamekuwa ni makubwa, mmeshukuru na nini. Lakini mimi na swali bado kwako, ushindani ya, kwa sababu ukiangalia nyinyi ni kundi ambalo umesema la kwanza kwa hapa Sengerema kwa upload movie kuwa na 1K subscribers. Kwa hiyo ushindani je, upoje hapo?
Ushindani kiukweli, siwezi kusema kwamba labda ninakuwa na kazi nzuri sana, lakini nadhani kwa Sengerema sijafikia hatua sasa hivi ya kuangalia kazi za hapa nikaenda nikaiga kitu au nikajifunza kitu kutoka kwao. Mimi unajua kwanza hivi vitu tuseme tu Mungu na yeye kwenye maisha yangu aliamua kwamba hem line pita huko, kwa sababu mimi actually sijakaa kwenye kundi kufundishwa kama msanii, sijakaa kwenye kempu kufundishwa kama kuwa director, sijakaa kwenye kempu kufundishwa kama kuwa kameramani, sijakaa sehemu yote ambayo nikakaa na mtu akanielekeza hivi vitu. Kwa hiyo mimi hivi natumia kama knowledge, kwa sababu tu nimetembea na watu wanaofanya vitu kama hivi nikajua. Kwa hiyo mimi naona kufanya kazi na akili yangu binafsi inaniaminisha zaidi, kwa sababu mimi kwanza naangalia nje kwanza walionizidi. Actually ndio kwanza waga ndio falsafa yangu kwanza ya kufanya kazi. Siangalii kwamba inajua nikishindana na hapa tunapoteza time. Kwa sababu mimi sipo kwenye kushindana na watu wa hapa. Ipokuwa sometimes ndio hivyo ushindani unakuwepo kwamba watazima wataforce. Lakini actually kila mtu waga kuna uwezo tu mtu unamuelezea kwamba huyu hataki kushindana na huyu au huyu, yani tuachane tu na ile kwamba sasa ujuaji wa kazi na nini, lakini tukija kwenye ile kwamba kila mtu anakuwa na kitu chake, icon yake fulani. Yani ukiangalia kazi unaona yes wamefanya kweli, au director yupo hivi. Mimi nimefanya vitu vingi sana ukiangalia. Nimekutajia hapo, nishafanya kazi na Musabanzi, nimefanya kazi si ndo na hivyo na Nagwa, nimeenda naye, nimeshutia series yake. Ndio maana nakwambia yani kwenda kwanza tu kwenda da ukae kwa mtu kama Nagwa akupatie series kama director, anakuachia DOP, kaa hapo edit, alafu zeni anakuja anachukua kazi ana upload. Sio kitu kidogo bro. Wale tayari washafanya kazi na makameramani wakubwa, washafanya kazi na maleta. Nadhani actually na movie zangu ambazo nazifikiria, kuna movie moja ambayo nadhani sitoitaja hapa, ni movie ambayo nadhani siku nikiannounce nimeitoa, nadhani kutakuwa kuna impact kubwa sana. Ni movie fulani ambayo yani ninaiumizia kichwa. Nadhani utofauti wangu mimi na wakwao utakuwepo, kwa sababu hata nimeona hizi hasa za kufanya movie ambazo zinaendana. Sasa mimi nataka nije kwenye mtindo wangu mwenyewe kabisa kwamba sitaki kukompewa na mtu. Kwa sababu mkifanya wote biashara mnauza mafuta wote.
Unauza wote maembe, mnalingana. Wewe ukiuza maembe mimi nikauza nazi lazima nikupige sababu una maembe, nazi hazipo hapa. Watu watatafuta sana nazi. Ya, kwa hiyo nitakuja na zao langu mimi mwenyewe najua. Watu wakimisi maembe nitawaletea maembe kwa sababu si yanapatikana yote hapa, nitawaletea. Lakini wakimisi nazi ambazo humu hazipatikani kwa urahisi, nitawaletea kwa sababu uwezo wa kukusanya yote yale mazao ninao. Kwa hiyo issue ya ushindani mimi sishindani na mtu na sijawahi kutegemea kushindana na mtu.
Kutoka kwako kama mkuu wa kundi kabisa kwamba mwaka huu mna kitu gani matarajio ambayo mmeyapanga nyie kama nyie kutufanyia sisi labda watazamaji, I mean, na watu wote ambao wanafuatilia kazi zenu, surprise kitu kama hicho, mategemeo kutoka kwenu?
Sisi kwanza tunawaahidi kwamba tutajitahidi sana kuleta kazi, na kiufupi sisi malengo yetu kwanza ni kubadilisha mtazamo wa kuwa kwamba sanaa kwa Sengerema ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sisi huo mtazamo tutaubadilisha na najua tutakuwa wa kwanza, ninaamini tutakuwa watu wa kwanza na tunahangaikia swala la kunufaika kupitia hii kazi. Sisi hatuamini kwamba eti Mungu alipanga kina Irene Uwoya wawe wakubwa tu au kina Kanumba, kina Agabu. No. Hakuna walioandikiwa mkoa wote kwamba yes hao ndio watatoboa. Wote tungehamia kule. Lakini sasa hivi sisi tunaamini kwamba mkoa wote au sehemu yote uliopo unaweza kaondoka kwenda mjini. Kwa maana tunapambana kufanya kazi. Siku Mungu akitia mkono, sisi wenyewe tutafanyaje? Tutaonekana. Kwa sababu mimi bro nimeanza kushutia simu. Nikupe story yangu ndogo, simu nashutia simu, zinaeditia in short nini. Nikala muomba sana Mungu kwamba nisaidie na mimi niwe kama kina fulani. Nilikuwa natazamia watu wa hapa. Kanisaidia kweli, nilipambana na kuangalia kwamba inabidi niwe kama watu wa Sengerema. Nifanye nini? Mungu akanisaidia nikafikia level zao. Kwa sasa hivi nimehama matazamo yangu, naangalia watu walioko mbele. Na najua kwa sababu kama niliamini mwanzoni atanifikisha hapa nilipo. Kwa kama nikiamua kumtazamisha tena Mungu anifikisha sehemu nyingine, najua nitafika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kufikia hadi Disemba tutakuwa tumefanya vitu vikubwa sana. Na mwaka huu ni mwaka wa tuzo kwa Sengerema. Tunasubiri tuone pia supporters wa tuzo, tuone tukipeka kazi, Mungu akibless, kama tunaondoka na tuzo baridi, lakini kama itakuwa sio haki yetu sisi hatukunji. Sisi tutaendelea kujipigania kwa sababu tuzo ni heshima, unapewa heshima unachokifanya, lakini kukifanya unachokifanya kwamba ukatazwe, no, huwezi. Ndio maana hata Harmonize alipoenda BSS aliambiwa huwezi, lakini aliendelea akatoboa. Kwa vyovyote vile itapokuwa, lakini tunahamisha kwamba tutafanya kazi nyingi na tutaendelea kuleta wasanii wengi, na hii ni nafasi kwa watu ambao wapo kwenye line of films, kwa sababu watazidi kuonekana, ni uwezo wao tu kuonesha ndani ya kamera kusudi waweze kutoka nje. Yeah.
Nirudi kwa upande wako wewe kama wewe ambaye ni mkuu wa kundi bado. Madai ya watu wengi ambao wanasema kwamba Rhino wewe kama wewe hukutakiwa kabisa kuwa hapa, lakini tunakuona bado upo Sengerema ndugu yetu. Yaani kwa nini uwe hapa? Tukiangalia uwezo wako, unafanya kazi na kina Nagwa, unafanya kazi na kina Mkojani, umesema kina Musa Banzi umefanya nao kazi, lakini kwa nini uwe hapa? Swali kama hilo mwanangu nalijibuje?
Mimi nadhani niliwahi kwenda Dar mara kadhaa. Na Dar kuna watu wengi wanafanya hivi vitu. Lakini unaambiwa sehemu ambapo kuna mapigano mengi ya watu wengi. Sasa pale ni Mungu ataamua ashinde yupi. Lakini mimi nikaona mapigano ya Dar siwezi kuyaogopa. Lakini Dar ni sehemu ambayo inahitaji connection zaidi kwanza. Lakini pia sasa kutaka connection lazima uone vitu ambavyo umevifanya. Yaani kama wewe Bino presenter huwezi kwenda Wasafi leo akakupokea bila kuona unachokifanya. Lakini ukienda Wasafi leo ukiwauliza, wakikuuliza ushafanya kitu gani, utaonyesha interview. Nishafanya na huyu hapa, nishafanya, wataangalia uwezo wako pale. Kwa mimi nipo Mwanza kwa ajili ya kujitengeneza kusudi niende kule. Lakini sio nijitengenezee Dar. Sababu Dar utaenda kujitengeneza utaonekana kama unajifunza. Lakini ukitoka huku na kazi ambazo zinaeleweka, unaenda nazo Dar, mtu anafika kukupokea na kukuheshimu. Lakini sio yule anakwenda kukupokea kukuelekeza, lazima ataishi na wewe kwa jinsi ambavyo anajua yeye. Kwa sababu kwanza atapretend kwanza anajua yeye kakufundisha kila kitu, yeye ndo kanakumiliki na nini. Lakini nikitengeneza fan base Mwanza, Mwanza bado watu hawajaamka kihivyo. Hapo ukiangalia kwa Mwanza nilivyosema nikutafutia ma directors, sidhani kama wanazidi hata 50. Hawafiki. Lakini Dar unaweza kukutana hata ma director hata 500 au hata 1000 sometimes. Wapo wanafika. Au sikuta hata laki yani, sababu ile ni mji mkubwa au sehemu yoyote ni kubwa ambayo imeendelea, lazima kuna watu wengi. Kwa hiyo nikaona Mwanza bado, lakini Mwanza pia ni jiji kubwa. Kwa Mwanza kuna muda najua tu kuna muda ambapo watu watakuja kuwekeza Mwanza, watajua kwamba Mwanza pia inabidi ikue sana. Au Mwanza tu wenyewe serikali yake itaamua kwamba tunataka tuone na sisi Mwanza tuna wasanii wakubwa au madirekta wakubwa. Kwa hiyo kuna kitu kitatokea ambacho mimi nishajitengeneza kuwa mkubwa Mwanza kitanifaidisha kwa sababu mimi ni wa nyumbani.
Lakini pia naamini kwamba kutoboa ni popote, lakini pia nataka nyumbani pakue. Ndio maana kama hivi tunafanya movie Moyo hapa hapa Sengerema, mtu akitafuta movie, ni ya Sengerema, anajua kwamba sema kwamba kuna nini, kuna sanaa. Ndio maana siwaga sipendi kutoka nje. Lakini ikifikia wakati kama kazi inahitaji kwenda Dar, naenda, nikimaliza narudi, vitu kama hivyo. Yeah.
Nimesikia mengi kutoka kwako, umeongelea kundi, umeongelea ushindani, umeongelea mapokeo ya kazi na nini. Lakini mimi nahitaji unifungie kipindi kwa kusema neno lolote lile kwa vijana.
Kwa vijana upande upi wa sanaa au?
Vijana yani upande wa sanaa, vijana ambao wapo. Kwa hiyo ongelea kwa pande mbili.
Ni labda niongee kitu kimoja kwa upande wa vijana. Kwa vijana ambao wanafanya sanaa, mimi niwatie moyo, kila kitu kinawezekana. Japokuwa mimi sijafikia hatua ile kwamba kusema nimefanikiwa kuambiwa kinawezekana, lakini kuna kitu nakiona. Kwa sababu ya steps ambazo nimezifikia, najua kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tupambane tu, tuzidi kuongeza maarifa, pia tujitoe kwenye kazi. Tuache tu ubisho, tuache ule ustaa ambao sio wa maana, ustaa ambao haukufaidishi. Ukianza tu kufanya kitu unaanza kujipretend. Ndio hizo sababu unakuta unaambiwa wanazinguaga hawa wasanii. Kwa sababu mtu kumbe anakuta mtu tabia yake tu ambayo ameionyesha, wote tunachukua tuko hivyo. Unakuta mtu labda akaanza kushuti, kafanyeje, kuvimba sana, kufanyeje. Lakini kama ni mtu ambaye unatumia akili na unatuliza akili yako, mafanikio haya sasa hivi ya awali ya kujitengeneza sio mafanikio. Hizi ni changamoto tu, kwa sababu star pia una level. Kwa hiyo ukielewa star, mwisho wa siku una focus, unapoteza attention, unaishi kwenye star wako na kumbe hufanyi chochote. Unakuwa star kabla ya kuwa star. Ustar unakukimbia, kumbe hujai kuwa star. Yaani unakuwa star, alafu star yenyewe unakuja kwako unaona kumbe ushakuwa star, unaachana na wewe. Unabaki pale pale. Lakini ukiasa kwa kutia moyo na kufanyeje, kujitia moyo mwenyewe kama nataka niwe star baadaye mkubwa na malengo yako, fact zako tu. Usiwe mpumbavu kwa kuambia watu kama mimi ni star ni nini nini. Ila kuwa mwenye akili ukitegemea kwamba mafanikio yangu yatakuja nikifikia hapa najua nimefanikiwa. Ila sio yale ya kuongeleka tumefanya hiki na hiki. Huo sio star. Kwa hiyo cha muhimu tu hayo kwenye misingi ya sanaa, wajue sanaa nataka nini, nataka heshima, nataka discipline, inataka kuwa mvumilivu, inahitaji kuwa na moyo kwa sababu utapondwa au utafanyeje, lakini wewe simamia msimamo wako, kuwa kama mzungu. Mzungu anaamini kwenye anachokifanya. Ndio maana mtoto akiwa mtotoni tu anaanza kucheza mpira, huyo academy anakuaga anacheza mpira. Mwisho wa siku anakuwa watu wakubwa kwa sababu hawezekani kwenye mpira kwa sababu ameanza utotoni. Au engineer. Engineer kwanza utoto anasoma. Kwa hiyo wenzetu kule kwanza walifanikiwa kumanage kitu ambacho mtu anakipenda. Inawezekana baba Rhino angeanzishwa toka utotoni kuanzia miaka 5 mpaka sasa hivi asingekuwa Rhino kama huyo. Lakini ukijikuta unaanza miaka 19 mpaka kufika hapa. Kwa hiyo bado unabidi ukue. Kwa hiyo chochote kinawezekana, tupambane tu.
Amefunga kwa kutuambia kwamba tupambane. Mimi mwenyewe kama kijana nakuasa wewe kama wewe unatakiwa upambane. Bwana huyu hapa alikuwa ni Mzee Fungo, au sio? Hii hapa ilikuwa ni story na mwanetu ambaye anaitwa Director Rhyno. Mengi amekusii. Sikiliza vizuri na umuelewe nini amekiongea. Amekwambia kuhusu movie ya Bena, amekwambia kuhusu movie ya Sima ambayo itaendelea pia. Amekwambia pia kuhusu Moyo. Kwa hiyo usiwe na complication nyingi bwana. Nikukumbushe kulike, nikukumbushe kusubscribe, nikukumbushe kucomment katika hii hapa video. Behind the camera tulikuwa na Director Collins ambaye ametisha kinoma noma. Oya, tunakwambiaje sisi ni washindi. Yes.